Now, a section of leaders from Western region have accused the opposition of politicizing President William Ruto's directive to ease the registration and issuance of identification cards for residents of border counties in the north and eastern region. Speaking during a church service in Vihiga, the leaders described the previous vetting requirements as punitive and discriminatory. They have at the same time slammed impeached Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of fueling division and promoting hate speech. Here's our reporter with more.
Watu wengi ambao wanatafuta vitambulisho Northeastern ni Wasomali kutoka Somalia, na wao wanakuja hata vetting committee wanaipatia pesa, alafu wanapewa vitambulisho. Sasa hiyo committee imetolewa na hakuna alternative. Na wakati rais anatangaza hivyo, kuna machifu watano ambao walikuwa wameenda kumpangia mkutano, walichukuliwa na Al-Shabaab, hawajapatikana mpaka saa hizi, wako Somalia. Wale watu ambao wamekamata machifu wetu sasa watapewa vitambulisho ya Kenya freely, watapewa. Sasa wakitoka pale wakienda kuteka nyara watu wengine wakikamatwa watakuwa wamebeba ID ya nani? Ya Kenya. Watakuwa wanasema Wakenya wamekuwa watu wa kuteka nyara watu. Hawa watu watapata pasipoti zetu, waende kula Amerika, waende wakalipue manyumba huko. Watasema Wakenya wanalipua manyumba huko, mtapewa visa ya kwenda Amerika. These things ziko na serious security implications, sio kitu ya kufanya kiholela namna.